Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Naam, panapokuwa jambo la mwananchi, yani namaanisha Young Africa, lazima kutakuwa na jambo lingine litaendelea hapo. Hiyo ndo kawaida ambayo tumewazoea kuwaona Yanga wakifanya tofauti katika michezo yao mbalimbali, ikiwemo michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ikiwemo michezo yao ya kimataifa kama wanaweza kushiriki ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Na leo huku jijini Mbeya, kama niliweza kukujuza hapo awali, PMTV tupo kwa ajili ya kusogezea taarifa zote ambazo zinaendelea za kimichezo. Kubwa zaidi ni mchezo wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara dhidi ya KenGold, timu changa kutoka huku Mbeya, ambapo wanakuja kukutana nao leo hapa katika dimba la Sokoine majira ya saa 10 kamili. Ni mchezo ambao tunausubiri tuangalie utaishia namna gani. Tumesikiliza walimu amesema wana matumaini makubwa zaidi kila mmoja ya kuzinyakua alama tatu kwa upande wa mpinzani wake, lakini Yanga wao sherehe kwao hazijawahi kuisha. Hapa nilipo ni viwanja vya chuo cha TIA huku Mbeya, na zoezi linaloendelea hapo, ukiangalia nyuma yangu ni baadhi ya mashabiki wa Yanga, mbele yangu na hata pembeni ni baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wamekwisha anza kuingia hapa kwa ajili ya zoezi la unywaji wa supu. Hili sio jambo geni, maana tunaweza kuona Yanga wakifanya mara kwa mara. Walifanya kule visiwani Zanzibar katika mchezo wa marudiano dhidi ya timu kutokea kule Ethiopia CBE katika michuano ya hatua ya awali ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Walikunywa supu tofauti wa kule, walikunywa supu ya samaki kulingana na sifa na kitu kikubwa kinachopatikana kule visiwani Zanzibar, lakini huku Mbeya wanakunywa supu ya ng'ombe kama walivyofanya pale Dar es Salaam mara baada ya kumfunga mtani wao, ndipo jambo hili lilianza rasmi. Leo hapa tunaangalia namna gani ambavyo Yanga wataliendeleza zoezi lao hilo la unywaji wa supu, lakini kubwa zaidi wanasema ni kujiandaa vyema zaidi kwa ajili ya kwenda kwa uimara uwanjani, kwa ajili ya kwenda kuhakikisha wanaisapoti timu yao kwa ajili ya kuwapa matokeo mazuri ambayo wao wanatarajia kuyapata kutoka kwao. Mimi nipo hapa na najaribu kuangazia zoezi litaendaje, lakini kiongozi ambaye watafika hapa mbalimbali, lakini akiwemo mwenyekiti wa wasemaji mwenyewe anasema ndo sifa yake kubwa ama ndo jina lake jipya, Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africa, atakuwepo hapa kwa ajili ya kuliendeleza zoezi hili la unywaji wa supu. Kuna mengi zaidi ambayo yanaendelea hapa, kabla sijakuibia na kutangazia yote ambayo yapo hapa, lakini nikukumbushe usiendelee kujiuliza maswali, maana njia ni moja tu na nzuri ya kujipatia habari zote na kujipatia ushindi, kujipatia thamani ya pesa yako ambayo unawekeza kupitia PMBet. Wenyewe wanayo promotion nyingi zaidi. Kuna promotion ya Super Royal Sport. Hii imekaa kijanja kwa wale wakali wote kubashiri. Yanamaanisha ndugu zangu wa michezo ya kubeti. Leo kuna mchezo wa KenGold dhidi ya Young Africa. Pengine labda ukatumia ubashiri wako katika mchezo huu wa leo, itakuwekea nafasi kubwa zaidi ya kushinda kitita cha pesa. Lakini PMBet anakwambia utofauti ni kwamba utajishindia pesa juu ya pesa. Yaani utashinda pesa kulingana na mkeka wako, lakini wao watakupa zawadi nyingine ya pesa mara baada ya kuingia ndani ya dashboard ya watu 100. Wote hawa wataenda kuondoka na pesa taslim kutoka kwao kila baada ya wiki moja, pesa hizi ndo zinatoka. Lakini hawaishii hapo. Ndani ya Super Sport kuna promotion ya gari aina Toyota IST. Hii inatoka kwa kila mtu ambaye anacheza ndani ya PMBet. Nenda sasa ukacheze ili uweze kuwa mshindi wa gari hiyo aina ya Toyota IST kila baada ya wiki 5. Yaani ni mwezi mmoja na wiki moja. Draw hiyo inachezeshwa kwa watu 30 ambao kila wiki wanaondoka na kukutana ndani ya wiki 5 kwa ajili ya mmoja kujishindia gari hiyo aina ya Toyota IST. Na njia yao kujiunga na kuweza kucheza na PMBet ni rahisi sana. Kama unatumia simu janja, ingia tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Huko ni ujanja zaidi, utakupa maelekezo yote kwa ajili ya kuwa miongoni mwa washindi. Lakini kwako ambao unatumia simu ndogo, yani kiswaswadu, usikate tamaa ukasema pengine labda hawezi kuwa miongoni mwa washindi. Hapana, nenda sasa ukabonyeze nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ujanja ni PMBet. Nenda ukabashiri ili uwe miongoni mwa washindi. Mimi naitwa Kaina, nipo hapa viwanja vya TIA kama niliweza kukujuza kwa ajili ya kulishuhudia zoezi la supu, na kama unaweza kutazama ni baadhi ya mashabiki ambao wapo hapa, baadhi ya viongozi ambao wameshaanza kuingia hapa kwa ajili ya kuliendeleza zoezi la supu, huku wakivuta muda majira saa 10 kamili watu wanakutana pale katika dimba la Sokoine kwa ajili ya kwenda kukaribishwa na mwenyeji wao KenGold kwa ajili ya kuziwinda alama tatu ili warudi nazo. Miguel Gamondi anakuambia alama tatu ndio muhimu, ushindi mkubwa, magoli mengi kama wanayanga wanavyotaka. Alitegemea hilo, lakini lolote linaweza kutokea. Kazi yako ni kusalia ndani ya PMTV kwa ajili ya habari zote ambazo sisi tunakusogezea hapa.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.